Oya mwanangu Eric Omondi bwana, usifanyie hivyo, tusifanyie hivyo bwana, japo sio mbaya, lakini kidogo mwanangu ni kama hivyo unazingua. Hivi ni kweli unalipwa? Yaani kila bado unapoitisha maandamano yako binafsi, yaani unakuwa unaenda pale kwenye streets unasema unga, bei ya chakula iko juu, vijana tuandamane, kumbe wewe upo kazini? Hmm? Taarifa zinasema kwamba Eric Omondi analipwa takriban shilingi milioni 5 pesa za Kenya kila wiki. Yaani pindi tunapomwona kwenye streets anafanya maandamano, yaani yeye mwenyewe yupo kazini. Inasemekana kwamba tayari kuna ma NGOs ambao wana support anachokifanya, lakini pia Eric Omondi anajipambania ili kuweza kujiweka sawa kwenye masuala ya uongozi. Labda hivi karibuni utaweza kumuona kama anasimama kama gavana au hata seneta. Ndo hivyo Eric Omondi sasa hivi pia kwa kulingana na kauli yake Ringtone amesema kwamba anapokuwa anakamatwa na polisi anawekwa jela pale, inachukua muda kidogo tu kama masaa machache anaweza kuachiwa huru. Wasanii wanaungaunga pesa wanapeleka pale, wanaonga, anatolewa labda 10,000 za wasanii ama 20,000 huwa pia zinamsaidia yeye kumweka mbele zaidi. Kumbuka analipwa milioni 5 kila wiki, lakini pia hizi pesa wasanii wanachangachanga huwa pia zinamsupport pia. Kweli mnaona kwamba ni mtu ambaye fulani hivi anapigania haki za Wakenya, lakini yupo kikazi zaidi. Inasemekana hivi karibuni huenda akahama akanunua nyumba mpya sehemu za Runda. Amepiga mkwanja mrefu kipindi hiki za kampeni, siasa za Kenya, lakini pia wakati huu wa maandamano. Namuona baba mwenyewe Raila ameweza kusitisha maandamano ya Eric Omondi, anasema anapambana, anaandamana kila wiki. Ni kwa nini? Jiulize. Mimi naitwa Chatu, hii ni Boss FM, lakini pia unaweza ukasubscribe kwenye Mitego Sasa TV.